Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa Khairiyya Online TV. Leo tumetia nanga katika Almadrasatul Falah iliyopo hapa Tegeta jijini Dar es Salaam. Pembeni yangu hapa nipo na kiongozi katika viongozi wa madrasa hii. Tutapata kufahamu mengi kuhusiana na historia fupi ya hii madrasa na kadhalika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Watazamaji wangependa kufahamu kwa majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Masudi Mustafa Nguche, ni naibu imamu wa msikiti Al-Masjid Al-Falah.
Naibu imamu wa Masjidi Al-Falah.
Naam.
Tunaweza kupata historia fupi ya hii madrasa?
Okay, historia fupi ya hii madrasa imeanza tangu tarehe 25 ya mwezi wa 7 mwaka wa 2013. Ndipo ilipoanza darasa hili na wa mambo mengine zaidi ya kitaasisi hapa Masjid Al-Falah.
Mashallah, mashallah. Na je, ilianza labda na watoto wangapi?
Madrasa yetu ilianza na watoto takriban ilikuwa 16, lakini kila muda unapofika baada ya kuvutiwa na elimu yetu ya Qur'ani, basi wakawa wanafika muda hadi muda.
Na je, changamoto gani ambazo mlikutana nazo kipindi ambapo mnaiunda hii Madrasatul Falah?
Changamoto ni nyingi. Changamoto ni kwamba wazazi walikuwa waitikii katika kusoma kwa watoto wao, lakini baada ya kuona shughuli nyingi za kuswaliwa mtume katika sehemu mbalimbali, wakawa wanavutiwa na hilo jambo, alikadhalika wakawa watoto wanafika vizuri darasani.
Naam, kulingana na muda, swali la mwisho tunataka tufahamu, maana kumekuwa na gumzo katika mitandao ya kijamii kuhusiana na hafla hizi za Maulidi.
Naam. Naam.
Wanasema kuwa Maulidi haifai, haikuwepo katika enzi za Bwana Mtume. Je, wewe unalizungumziaje hili?
Mimi nasema maulidi yanafaa. Kwa sababu ya kufaa maulidi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Maneno mafupi ni hayo. Nadhani Allah anasema kwamba yeye na malaika wake wanamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa liweje leo maulidi wanasema kwamba hayafai? Maulidi yanafaa na yana faida nyingi tu. Yana faida nyingi, kheri nyingi inapatikana katika miji na kadhalika. Hiyo ndio faida kubwa. Sasa sisi leo hii tunamswalia Mtume kwa muda kwa muda, lakini Mungu kila kunapokucha anamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii faida kubwa sana.
Unawaasa vipi? Unatoa maoni gani juu ya wazazi ambao wapo majumbani hivi sasa na hawajaleta watoto wao madrasa?
Mimi na waasa wazazi duniani kote, ama katika mji ama katika nchi yetu Tanzania, madrasa ziko nyingi sana, kwamba walete watoto wao katika madrasa mbalimbali ili tupate elimu ya Mwenyezi Mungu na tujue Uislamu wetu unafanya nini, na tuendelee kumwasisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila unapofika mazazi yake ya kuzaliwa.
Nashukuru sana.
Asante sana mwalimu.
Na ndugu mpenzi mtazamaji wa Khairiyya Online TV, kama ulivyomsikia Alhabibi hapa na kuzungumzia masala mbalimbali ya historia fupi ya hii madrasa, na pia amezungumza maana halisi ya hizi maulidi ambazo zinafanywa hapa. Hii ni Khairiyya Online TV. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.